Kwenye mechi zetu ni sehemu pekee ambayo inatoa burudani na
Simba imekuwa ikifanya vizuri, yani ikiwa inaonyesha performance kubwa sana kwenye mechi za kimataifa. Alafu na ligi inacheza vizuri, lakini ukilinganisha na mechi za kimataifa inakuwa juu. Ni kimlio cha kafu kile au ni nini?
Hata kwenye ligi tunacheza vizuri, lakini ukicheza na wakubwa wenzio kuna namna fulani hivi mnacheza. Ukicheza na vijana wadogo hawa kuna namna yao waga wanacheza, yani ile unajua ile makurunkunchu. Kwa hiyo wakubwa tuna namna yetu tunacheza, na hapo ndipo ambapo tunaonyesha ubora wetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tukiendelea kucheza na wakubwa wenzetu hawa tutaendelea kuwa bora zaidi, lakini hata kwenye ligi kuu ya NBC pia tunacheza mpira mzuri.
Shukrani.
Tumemaliza. Tumemalizana, tumeshachukua alama 3 hapa, tumekwenda kileleni mwa kundi D, hivi sasa tuna alama 7. Alama 7 hizi, safari hii kampeni yetu tunataka kwenda kufuzu ugenini. Tunataka kwenda kumfunga Asec Mimosas nyumbani kwao, tufikishe alama 10, alama 10 ambazo tuna uhakika tutakuwa tumeshaingia robo finali. Alafu sasa tutarejea hapa nyumbani mechi ya mwisho dhidi ya wale wa Niger. Itakuwa ni mechi ya burudani hiyo, itakuwa ni mechi ya kuenjoy, itakuwa ni mechi ya kufurahi, itakuwa ni mechi ya pasi nyingi, itakuwa ni mechi ya hatari. Lakini kama haitoshi, tunataka kufuzu kwa alama nyingi, alama 13. Kwa hiyo tunamfikiria Asec Mimosas nyumbani kwao. Simba ndo timu ambayo haichagui uwanja. Unajua timu nyingine za Afrika leo hii mmeona wakiwa uwanjani wanapoteza muda, wana delay delay, wanalala, yani ile hauenjoy kucheza nao. Umeona wanapoteza muda, wanatafuta sare. Simba, we are differ with those teams. Simba popote alipo tunacheza mpira wa kushambulia, popote tulipo tunafunguka. Kwa hiyo tunakwenda Benin kwa Asec Mimosas na kwenda kumshambulia, na likijipa tukipata ushindi kule tunafuzu ugenini.
Shukrani.